Namshukuru Mungu kwa kuniponya, nilikuwa naumwa.
Ndio.
Mimi nilikuwa nimeandikiwa operation ya pili, lakini nimeenda kufanya vipimo, nimethibitisha hakuna haja ya operation ya pili, nimepona kwa jina la Yesu.
Sio kweli. Serious?
Nawashukuru sana kanisa kwa maombi yenu. Namshukuru kwa mchungaji na wainjilisti wa kanisa, nawashukuru sana, na wazee wa kanisa nawashukuru sana kwa maombi yenu. Mungu awabariki sana. Nashukuru kwa maombi yenu sana kwa ajili ya kanisa. Mungu awabariki sana kanisa lote. Mungu
Wow. Ya huyu Msukuma yuko serious? Shangilia.
Pona kwa jina la Yesu.
Yaani operation ile ya mara ya pili imeahirishwa, haipo tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza usielewe. Mchungaji ulimwombea Jumapili iliyopita, nakumbuka aliwekewa mikono kwa watu wenye magonjwa. Huyu kijana alikutwa ana appendix. Baada ya kumpasua operation ya kwanza, ile appendix ikaonekana imeharibika sana, wakasema tusiitoe, inaweza kuleta madhara, tuifunge. Tuifunge, halafu akipona baada ya miezi mingapi? Baada ya wiki 6 arudi tupasue, tutoe kile kitu ndani. Oh my God. Shangilie Yesu sana. Ngoja nikwambie kitu. Mimi Jumapili wakati mchungaji anawaombea watu hapa, nilimwona Lucas alivyokuja amemaanisha. Sasa kimoyomoyo mimi nikasema hivi, Lucas bwana, hivi anahisi kwamba anaweza asipasuliwe tena. Na sema nilisema moyoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Shangilie Yesu tena. Alitakiwa afanyie operation ya kwanza, imemtesa kweli. Alikuwa anatembea hivi ameinama na ule urefu, imemuumiza kweli. Alitakiwa aende kapasuliwe tena. Lakini Bwana amemaliza hiyo kesi katika jina la Yesu Kristo. Wivu wa Bwana umefanya hayo. Oh!
Amen.
Huyo ndiye Mungu tunayemwabudu.
Amen.
Karibu mtumishi wa Mungu.
Yesu ni mzuri wewe, sema amen.
Amen.
Nami namshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo nimepata. Nimekuja kutoa shukrani kwa ajili ya matendo makuu ambayo Mungu amenitendea. Mimi ni mzazi, nina familia, nina watoto wangu wa kike wazuri na walikuwa shule, walikuwa wamehitimu kidato cha 4. Leo hii nasimama hapa kwa ajili ya kutangaza matokeo au matendo makuu ya Mungu ambaye ametenda kwa ajili ya watoto wangu. Esther na Rehema, naomba wapite waje wasimulie matendo makuu ya Mungu aliyowatendea. Bwana Yesu asifiwe.
Esther na Rehema.
Amen. Hawa ni watoto wangu. Huyu ni mtoto wa shemeji yangu na huyu hapa ni binti yangu mzuri kabisa. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi napenda kumshukuru Mungu. Ilikuwa Ijumaa iliyopita tulikuja kwenye mkesha. Tulipofika mahali hapa mchungaji akasema tuombee roho ya hofu. Tulipoomba nikasema ile ombi linanihusu mimi kabisa. Jumamosi ilipofika nikasikia matokeo yametoka mida ya saa 5. Nikawa sina uhoga kabisa, nikafungua mwenyewe matokeo nikaangalia, namshukuru Mungu nimepata division 2 ya point 21.
Wow.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu tangu nimeanza kusoma nilipokuwa form 1 hadi nimefikia form 4. Nilipokuwa form 4 kabla ya mtihani, namshukuru Mungu niliumwa sana, lakini Mungu alinitetea nikapona. Baada ya hapo nilifanya mitihani, hata matokeo yalipotoka nimepata division 2 ya point 19.
Wow.
Amina. Amina kanisa, ukimtegemea Yesu yote yanawezekana.
Kabisa kabisa.
Nimeheshimishwa kupitia mabinti zangu, najisikia baba mwenye heshima, nimeinuliwa.
Kabisa kabisa.
Amina, nami namtolea Bwana
Shangilie Yesu sana.
Amina.
Madivisheni tu tunakwambia. Wow. Safi sana. Shangilie Yesu sana. Huyo ndiye Mungu, haleluya. Atawafanya kuwa vichwa watoto wetu, hawatakuwa mkia katika jina la Yesu Kristo. Atatuponya magonjwa yetu yote hata aliyoshindikana kwa madaktari katika jina la Yesu.
Oh, ni Mungu huyu atatutajirisha. Haleluya. Atatupa biashara zetu. Haleluya. Atatupa nyumba zetu, atatupa ndoa zetu, atatupa kumiliki katika jina la Yesu aliye hai. Mshangilie Yesu tena kwa makofi mengi. Haleluya. Unayo sadaka yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Njoo mshukuru Mungu. Hauna sababu ya kwenda kwenye imani potofu, ukaenda kudanganywa na imani potofu, ukaenda jehanamu ya moto, na wakati imani ya kweli ipo, unapokea muujiza wako na mbinguni unakwenda. Haleluya. Oh, haleluya. Mungu anayebatilisha operation kwa watu yuko hapa. Haleluya. Anayewapa watoto wetu kufaulu mitihani yao yuko hapa. Anayesababisha watoto wetu wanatoka wanakwenda kusoma ng'ambo ya nchi yuko hapa. Amen. Chukua sadaka yako ya shukrani sasa. Njoo mshukuru Mungu.